Tunafahamu wote kwa sasa Tanzania, Kenya na Uganda tupo kwenye harakati za kupambania mataifa haya matatu kwa ajili ya kupata AFCON 2027, na tayari tumeshapata, ilifanyika bidi ya pamoja kule Egypt na rais wa CAF Patrice Motsepe akatoa rasmi kwamba tayari Tanzania, Kenya na Uganda watakuwa katika bidi ya pamoja. Lakini kikubwa kinachoulizwa na Waafrika, nani anakwenda kwa bingwa wa AFCON 2027? Tayari tumeshazungumza na rais wa TFF Wallace Karia na akazungumza kile ambacho kinaendelea kwamba anatamani ufunguzi ufanyike hapa Tanzania, na tunaona Arusha, Dodoma, Zanzibar na hapa Dar es Salaam viwanja vikiendelea kujengwa. Lakini kikubwa kinachoulizwa, tutafika fainali? Leo nimepata bahati Bongo FM na mimi Irene Kilango ya kumhoji ama kufanya mazungumzo mafupi na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete. Nashukuru sana. Na mimi niko salama mheshimiwa.
Mimi niko vizuri. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Yes, 2009 ulipata chakula cha mchana na timu ya taifa ya Tanzania na ikaanza hapo rasmi kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kulipwa na serikali ili kuweza kuwainua ama kuwasaidia wachezaji waweze kupata kitu bora na kizuri kutoka kwa makocha ambao tunawaleta kama taifa. Mpango ule umeendelea, tumefika 2019 tumeshiriki AFCON baada ya miaka kadhaa huko nyuma, tukaja tukashiriki tena mwaka jana, lakini bado hatujafika katika nafasi ile ambayo watu wengi wanaitarajia. 2027 inaweza ikawepo, ama kitu gani kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunafika katika hatua hiyo ya finali hata kuchukua kombe. Tumeenda Ivory Coast, tumeshuhudia timu ya taifa ya Ivory Coast ambayo ilitolewa lakini ikaingia kama best loser na mwisho wa siku kuchukua kombe.
Best loser akaenda akashinda yeye.
Yes.
Kwanza mimi nakushukuru yeye. La kwanza ambalo naweza kusema na mimi na furaha kubwa sana kuona kwamba nchi yetu imepata heshima ya kuandaa mashindano ya AFCON. Kwanza ni ujasiri, niwapongeze tu ujasiri wa TFF, lakini zaidi ni serikali, kwa sababu serikali ndio ina hatimaye ndio inayosema ndio tuko tayari, kwa sababu serikali ndio itakayogharimia matayarisho hayo yote, viwanja na mengineyo hayo. Kwa hiyo natoa pongezi kubwa sana kwa Rais Samia kukubali wenzetu wa TFF kwenda kujikinga kifua kule, kifua cha mbele, kifua mbele. Na mimi hakika Watanzania wote tunasisimka juu ya hiyo. Kwa hiyo matumaini yetu sasa makubwa ni kuliko yote, tutajitayarisha vizuri ili kombe libaki nyumbani.
Ndio.
Sasa namna gani kombe litabaki nyumbani? Sasa hiyo ndio jukumu la TFF na vilabu vya mpira kutayarisha wachezaji wazuri watakaoweza kushindana na tukapata ushindi. Itakuwa jambo la kufadhaisha sana ikiwa timu yetu sisi itatolewa katika raundi ya kwanza kabisa ile na itashindwa kuingia hata raundi ya pili. Lakini tuna uwezo wa kuingia mpaka tukafika fainali. Kama wenzetu wanaweza, kwa nini sisi tusiweze?
Ndio.
Ndio langu hilo. Na mimi naamini tunaweza. Tunaweza. Kitu muhimu ni namna gani tutajipanga vizuri, tufanye matayarisho mazuri ya timu yetu ili iweze kushindana kweli kweli na kushinda.
Simba, Yanga na Azam wamekuwa wakisajili wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri lakini wa kigeni. Kwa hili linaweza likaboost ili tuweze kuchukua ama kukua mabingwa wa AFCON 2027, kwa sababu hofu kubwa ni kwamba hawa nyota ambao wanang'aa ni wa kimataifa zaidi.
Wewe unauliza swali la fitina. La kwanza ni kwamba kuchukua wachezaji kutoka nje si jambo baya. Lakini hivi vilabu vinapochukua wachezaji kutoka nje ifanye jitihada pia ya kuinua vipaji vya vijana wetu. Maana tunachokiona ni wachezaji kutoka nje wanakuja kwetu.
Lakini hatuoni sana mchezaji wa Tanzania akienda kugombewa Senegal, akienda kugombewa Mali, akienda kugombewa Burkina Faso, akienda kugombewa Nigeria, akienda kugombewa hapo DRC, hapo ndo hiyo ndio maana ndio nchi ambazo tuna wachezaji wengi walioko hapa. Hayo ndio maswali ya kujiuliza tu, na sisi tutafikaje hapo? Tutafikaje hapo? Maana wachezaji wengi waliopo hapa ambao sisi tumewachukua wengi sasa hivi, ungekuwa una usimamishi ligi hapa unaendelea, ingekuwa vilabu vyetu vingi vingekuwa havina wachezaji sasa. Kwa sababu kila mmoja sasa hivi amekwenda kwenye timu, wengi wamekwenda kwenye timu za nchi zao. Hilo ndio jambo la kujifunza tu, kujifunza kwa namna gani na kwa kiasi gani tunawekeza katika kuendeleza vipaji vya wachezaji wetu ili wafikie viwango hivyo ambavyo kama vya wachezaji wa wenzetu ambao sisi tunashindana kuwachukua.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho kwa viongozi wa klabu hizi, Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, lakini pia mwenyekiti wa Simba Sports Club Mo Dewji yuko pale Salum Try Again, lakini pia Azam Yusuf Bakhresa na Abubakar Bakhresa, lakini pia rais wa TFF Wallace Karia.
Mimi matayarisho yangu nawapongeza TFF kwa moyo wao wa ujasiri wa kuamua tuwe wenyeji wa AFCON. Ni jambo linalifurahisha na nalipenda sana, na kila wakati tunaona TV wakiwa wanacheza kwenye nchi za wenzetu. Safari hii tunacheza kwetu, jambo la fahari kubwa kwetu wa Tanzania. Ujumbe wangu mimi kwamba tu tujiandae vizuri ili na sisi tushindane kweli kweli, tufike mpaka fainali. Sasa tutafikaje hapo? Ndio mimi natumaini kwamba TFF watakaa na hao uliowataja hao
Ndio.
wa vilabu. Yaani la kwanza wakikaa na wakikaa na Azam, wakikaa na Simba, wakikaa na Yanga, karibu wachezaji wote wa Tanzania wa timu ya taifa wako kwenye vilabu hivi vitatu sasa hivi.
Ndio.
Wakikaa nao wakazungumza nao wakakubaliana juu ya mkakati wa kuendeleza, maana mkakati sio tu kujenga viwanja,
Ndio.
Tunajenga viwanja kwa sababu lazima tuwe navyo, Lakini kwenye hivyo viwanja hivyo, twende tukatimue vumbi kweli kweli, Yaani tushinde.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa hatuwezi kushinda kama TFF na hawa hawatakaa wote na vilabu hivi, mawazo yao yakawa namna gani tunakwenda kwenye AFCON.
Ndio.
Kwa sababu TFF haina wachezaji. Wachezaji hawa toka Januari mpaka Disemba wako kwenye vilabu vyao, ndipo wanakwenda kufundishwa.
Ndio.
Sasa TFF wakielewana na hawa, ambao jamani, tunakamata AFCON, tunawategemea nyinyi sasa mtupatie viwango vilivyo bora vya ushindani ili kombe libaki Tanzania. Wakikubaliana hapo, mimi hakika kila kitu kinawezekana.
Sasa rate yako unaipa Taifa Stars mpaka sasa, rate yako unaipa Taifa Stars mpaka sasa asilimia ngapi pengine za kufanya vizuri?
Hiyo siri yangu.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana.
Anataka niwe mtabiri.